Nilipoingia tu nikakuta anampiga sasa babake. Nikasema wewe acha kumpiga babako, mbona unampiga babako wewe, mbona unampiga?
Ni katika mtaa wa Lumbila, kata ya Iwambi hapa jijini Mbeya, ambako hii leo mapema kabisa asubuhi mauti amemkuta mzee Edward Ndonde akiwa nyumbani kwake. Ni mauaji ambayo amesababishwa na mwanaye mwenyewe kumzaa. Hii leo kilichotokea ni kwamba amefika hapa nyumbani asubuhi kumuua kikatili kwa kisu na kusababisha umauti wake.
Naitwa Humphrey Ngalawa, mimi ni diwani wa kata ya Iwambi Mbeya mjini. Tukio hili ni la kusikitisha ambalo limetokea ndani ya kata yangu mtaa wa Lumbila. Mtoto wa marehemu wa mwisho ambaye ni askari jeshi kikosi cha Ruvu amekuja asubuhi mahali hapa, ameingia nyumbani ndani, hakutoa chochote zaidi ya kumvamia babake na kuanza kumchinja, kukata maeneo mbalimbali ya mwili wake, hatimaye kupoteza uhai wake. Kwa ni tukio ambalo la kusikitisha sana katika kata yangu, tunaumia sana na tunashindwa kuelewa kwamba vijana wana changamoto gani za kimaisha. Nini ambacho alikitaji kwa huyu baba? Lakini hatuelewi. Mtoto amesomeshwa, kapata kazi yake, lakini tukio la mwisho ni kumuua baba yake. Ni jambo la kikatili sana ambalo amelifanya huyu kijana. Kama wanamtaa, kama wanakata, tunalilani sana na hatuelewi huko aliko, lakini hali ambayo amesha hapa mtaani ni sintofahamu kubwa kwa wananchi na taharuki kubwa sana. Akishakuja toka likizo, akuja toka wapi, yeye ni ugomvi na mzee wake mara kwa mara. Sasa hatuelewi leo nini kilichotokea, maana leo kaingia tu asubuhi, ameingia asubuhi na kufanya tukio kama hilo. Kwa hiyo mambo mengine hatuelewi, lakini walisema kwamba alikuwa na nature fulani ya ugomvi na babake.
Sanga akamuua babake. Baada ya hapo ikabidi kuja kwenye eneo husika la hapa. Kufika hapa nikakuta mama analia, anaelekea mashineni. Baada ya hapo ikabidi nimfuate mama kama kumtuliza. Sanga kama amekuja kule. Kufika kule ambaye ndio mtuhumiwa mwenyewe Sanga, akawa anasema nimechinja kuku. Baba alisema nije nichinje kuku, kwa hiyo nimechinja kuku. Baada ya kuzungumzia tukio lile, vijana ambao nilikuwa nao ikabidi waamaki kwamba umechinja kuku. Kwa hiyo ikabidi kuanza kwa wale kumkamata, kumfunga kamba na kumleta kwamba katuonyeshe sehemu ambayo umechinja kuku. Kwa hiyo kuja kutoka naye kule mashineni kuja naye hapa ndani, tukaingia humo ndani, akawa anaonyesha kwamba kuku niliyochinja ile pale. Baada hapo vijana akachukia akasema bwana, hii ndio kuku uliyochinja wewe. Ikabidi kuanza kutoka naye nje, akawa anang'ang'ana. Kafikia nje, kuja kufika hapa nje, ikabidi waanze kumpiga. Kumpiga ikabidi niwaambie jamani, msimpige, msije mkamuua naye, mambo yakawa mengine tena magumu. Kwa hiyo naombeni mmwache.
Huyu kijana Sanga Ndonde au Musa Ndonde ni kijana ambaye tumekuwa naye hapa na kijana ambaye tulikuwa tunajua anafanya kazi huko, ni mwanajeshi mkoa wa Pwani huko. Kwa kweli tunasikitika sana kama vijana wa mtaa huu kwa jambo aliyoamua kulifanya. Ni la huzuni kwa kweli, na ambalo hatukukusudia aweza kufanya jambo kama hili. Hatukutegemea. Swala la ugomvi ni kama wanasema ulikuwepo kwepo, lakini hatuwezi kufikia kama ungekuwa ugomvi wa hivi mkubwa kiasi hiki kwa mzazi wake aliyemzaa.